Kubarike na wewe, niwe chombo cha kuheshimika. Nimekukimbilia Bwana, kwenye wenye haki hukimbilia wakawa salama. Naomba usalama wangu, naomba usalama wangu, omba usalama, omba usalama, kwa sababu wakati wote wenye haki wanakimbilia kwa lile jina la Yesu wanapata usalama. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie kusamehe dhambi na makosa, uovu wa aina yote katika jina la Yesu. Zote tumepungukiwa kwa njia ya kuwaza na kunena, kwa njia ya kuguza na kupitia. Naomba Baba ukatusamehe, tupate nafasi mbele zako, tukubarike na wewe Baba katika jina la Yesu. Tumehukumu, tumeona, tumewaza Baba, twaomba utakazo, takaza nia zetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Lengo letu ni moja, la kukutolea dhabihu iliyo hai, la kutenda mapenzi yako tukiwa tumekamilika. Twaomba ukatakaze nia zetu, twaomba ukatakaze moyo wetu, twaomba ukatakaze vidole zetu, twaomba ukatakaze ulimi wetu katika jina la Yesu Kristo. Lokeresheka robobokae, as we obtain mercy in the Lord of grace. Rekerenerema sheka robobokae, have the way, O Redeemer, in the name of Jesus. Ni kwako tumekimbilia Baba, tukiomba utusaidie, maana twatamani kuwa chombo cha kuheshimika, twatamani kukutumikia kwa roho na kweli, twatamani kuzaa kusudi lako Bwana, na hatuwezi zaa kusudi lako tukiwa na lawama. Twaomba ukaondoe lawama za aina yote, lawama za kuzaliwa nazo Baba, tutakaze, tusaidie Jehova, tusamehe kule tumepungukiwa, tukakosa kutenda mapenzi yako, tukawaza kinyume na mapenzi yako. Twaomba msamaha wa dhambi, twaomba nguvu za utakaso, twaomba msamaha wako katika jina la Yesu. Ni wewe nguvu zetu, ni wewe tumaini letu, ni wewe Baba. Twakukimbilia Jehova, twakutumaini El Shaddai. Rekereneresheka robobokae Jehova, in the name of Jesus. Tusaidie Baba yetu, tusaidie mfalme mwaminifu kuwa kielelezo Jehova. Dunia inatungoja Baba yangu, tusaidie. Roho wa Bwana fanya makao, tuumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Tamani kukutumikia kwa roho na kweli. Tusaidie Roho wa Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu kuzaa kusudi la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tuacha kutubu dhambi za uongozi, wote wanaohudumu katika haya madhabahu, kawasamehe dhambi za kunena na kupungukiwa, za kuwaza na kuhukumu. Jehova, twatubu tukiwa mbele zako, tuwaomba msamaha wa dhambi, tuwaomba nguvu za utakaso katika jina la Yesu. Asante kwa mwanzo huu wa mwaka, tuachiachirie mikononi mwako, tukisema hatuwezi lolote bila wewe Mtakatifu mwenye huruma. Rekeresheka robobokae kwa wote wanaohudumu, rekerenerema sheka robobokae, for we desire rekaranarama sheka robobokae katika jina la Yesu Kristo. Na ili moto wa madhabahu uishi kuwaka, naombea kila mmoja wetu nguvu za utakaso, msamaha wa dhambi katika jina la Yesu. Tusamehe Baba, tuoshe, Tuoshe na damu yako Jehova, tukubarike na wewe. Tuomba ruhusa ya kukutumikia mwaka huu kwa roho na kweli. Uwepo wako Jehova uwe nasi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Horekeresheka robobokaerina kwa nguvu na uweza rekereneresheka roboborina. Jehova, have your way, have your way, O Redeemer, in the name of Jesus. Maana umwema na mwaminifu, tuwaomba ukatusamehe Baba dhambi za uzao wetu. Tumekuja mbele zako tukitubu dhambi za uzao na wake na waume wetu Baba. Mara nyingi wanapungukiwa na kutenda kinyume na mapenzi yako, kama vile Ayubu alikuwa anasimama kwa pengo kwa ajili ya uzao. Tuwaliitia jina lako asubuhi ya leo, ukatusamehe dhambi za wake, dhambi za waume wetu, dhambi za watoto wetu, dhambi za wale waliotuzaa. Rekeresheka robobokae, ukaondoe lawama za aina yote katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kukamilika, kukamilika Jehova. Tafuta atakayesimama katika pengo ili uokoe mji. Tuko hapa Jehova kwa ajili yako, kwa ajili yako Baba. Tusamehe dhambi za uzao wetu, rekeresheka robobokae, dhambi za jamii tusamehe Mungu, ili ukaweze kukomboa mji Baba, ukaweze kukomboa kanisa Baba. Tuwaomba msamaha wa dhambi, tuwaomba nguvu za utakaso katika jina la Yesu Kristo. Tunatubu kwa ajili ya eneo hii Baba, tusamehe uovu wote Baba, dhambi za aina yote Jehova, lolote unaona Baba yangu kwa uzao wetu Baba yangu, tuomba msamaha wa dhambi, tuwaomba nguvu za utakaso. Tuhurumie Jehova, hurumia taifa letu, hurumia wote wanaoishi katika taifa Baba yangu. Kule tumetenda kinyume na mapenzi yako Baba, tuwabubujika mbele zako, tuomba nguvu za utakaso. Kasamehe Bwana, ongoza taifa letu Jehova, kawape hekima Baba ya kuongoza taifa wakiwa na unyenyekevu. Tuwaomba Baba nguvu za kuchukia uovu, nguvu za kuchukia corruption, nguvu za kuchukia maovu yote katika jina la Yesu. Komboa taifa letu Baba, komboa taifa letu Baba, tusamehe Jehova, tusafishe, tutakaze Baba, tuwatubu kwa ajili ya uongozi wa taifa hili Jehova. Ni wengi wanalia, tuwaomba Mungu wa huruma, rekeresheka robobokae rikiriniri mashaka, ukaingilia kati na kuponya nchi katika jina la Yesu. Neno lako linasema, if my people who are called by my name, that will humble themselves and repent their sin, you will hear from heaven and heal their land. We stand in the gap this morning, everlasting Father, rekeresheka robobokae, to pray for our nation as we humble ourselves before you, Adonai. Hirikirishika, remember mercy and heal our land. Ukaponye mchanga wa taifa hili, ukaondoe lawama za aina yote. Anayeongoza ukampe hekima ya kuongoza akikuogopa katika jina la Yesu Kristo. Maana umwema na mwaminifu, ni kwako tumekimbilia. Kwenye wenye haki hukimbilia wakawa salama. Ponya mchanga wa taifa hili Baba, ponya wahudumu wa taifa hili Jehova, ukaponye mwili wa Kristo popote unakuwakilisha Jehova. Rekeresheka robobokae inirishika roboborika, ukaponye taifa, ukaponye mwili wa Kristo. Lolote tumetenda kinyume na mapenzi yako Baba, tuwatubu tukiwa mbele zako, tuwaomba msamaha wa dhambi. Kama kanisa tusamehe, kama taifa tuwatubu, tuwaomba msamaha wa dhambi. Rekelesheka robobo rikirishika robobo kae, tusamehe Jehova, tuwatubu dhambi za wateua wako Baba, kule wamepungukiwa na kutotenda mapenzi yako na kujichanganya na mambo ya dunia na kubebwa na shughuli za dunia hii. Tuwatubu tukiwa mbele zako, tuwaomba msamaha wa dhambi, tuwaomba nguvu za utakaso, tuwaomba mwamko mpya. Rekerenereshaka robobokaerinae, mwamko mpya Baba kwa watumishi wako Baba, mwamko mpya Everlasting Father, mwamko mpya Jehova kwa wale uliita na mwito mtakatifu. Ondoa lawama za aina yote, ukawaneemishe, ukawahurumie Jehova. Wewe uliyejawa na rehema na neema, ukawasaidia kumalizia vyema mwaka huu. Pigania wateua wako mwaka huu, inua Baba yangu vizazi na vizazi kwa ajili ya utukufu wako. Okoa uzao wetu Baba, wakujue na wakuelewe katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe unaweza yasiyowezekana kwa wanadamu. Twaliitia jina lako Baba kwa yeyote uliyetilia mafuta ili akuwakilishe Baba, tuwamuombea neema ya kumalizia vyema, nguvu za utakaso, msamaha wa dhambi, azae kusudi lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni Baba, neno lako linasema ya kwamba haupendezwi na uovu wetu, haupendezwi na uovu wetu. Oh Lord, we pray that you remember mercy and heal our land, that you remember mercy and heal our church, that you remember mercy, heal the body of Christ, oh Lord. In the name of Jesus, we bow before you alone. Maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu wa huruma. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika hiyo hali, nataka tuingie katika maandiko in the book of Mika, in the book of Mika 7 mstari wake ni 18. Neno la Bwana linasema ya kwamba ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na makosa na kulisahilia na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia. Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea kwa kutuhurumia, atayakanyanga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi za bahari. Wewe utamtimizia Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema zako alizowaapia baba zetu tangu siku ya kale. Neno la Bwana linasema ya kwamba ni nani aliye kama Mungu? Yeye husamehea dhambi na uovu, yeye huachilia kosa la watu wa urithi wake, na sisi ni wamoja wa wale watu wa urithi wa Bwana. Neno lake linasema ya kwamba watu wa urithi wa Bwana waliosalia, Yeye huachilia kosa lao na anawasamehea uovu wa aina yote. Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Nataka nikufahamishe ya kwamba unaposhika ugama maovu ya aina yote, ni yeye tu hutusamehea uovu, ni yeye huachilia kosa la watu wa urithi wake, na ili akaweze kuwatenda mema. Neno la Bwana linasema ya kwamba yeye anafurahia rehema. Endelea kutubu kwa ajili ya watu wote unawajua na usiowajua. Ni vyema kusimama katika pengo la taifa na la kanisa. Ni vyema kusimama katika pengo la jamii na uzao, maana mambo kama haya yanampendeza Bwana. Wakati unatubu dhambi, naye ni mwingi wa rehema, hafurahii kutenda maovu, hafurahii akituadhibu, lakini neno lake linasema ya kwamba yeye ndiye huondoa, yeye ndiye huachilia kosa la watu wa urithi wake. Anafurahia rehema. Endelea kutubu, endelea kumwomba Mungu akaweza kuondoa uovu na lawama za aina yote, ili tukaweza kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Ni tamanio la Bwana tuwe chombo cha kuheshimika, tuwe chombo cha dhamana machoni mwake. Tunapojiachilia, analeta ukombozi na msamaha wa dhambi unaonekana kwetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa uende mbele za Bwana ukaweze kunena damu ya Yesu kwa wale wote wanaohudumu katika haya madhabahu. Mungu akaweze kuachilia neema jipya. Mungu akaweze kuwakomboa kule hawajatimiza mapenzi ya Bwana. Mungu akaweze kuwapea neema ya kuzaa kusudi lake, kwa sababu kila mmoja wetu ameitwa kwa kusudi la Bwana. Mungu aondoe unyonge wa aina yote, maroho yote na madhabahu yote ya kutuzuilia kuzaa kusudi la Bwana. Twanena damu ya Yesu inayonena makuu kuliko damu ya Abeli. Damu ya Yesu ikaondoe uovu, ikaondoe udhaifu, ikaondoe unyonge, ikaondoe lawama katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikakomboe kizazi hiki. Damu ya Yesu Kristo ikatuzingire. Damu ya Yesu Kristo ikatutakaze katika jina la Yesu. Nena hii damu iliyo na uweza, nena hii damu ikakupiganie, nena hii damu ikakulinde siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Inua madhabahu ya damu ya Yesu. Omba Mungu mwaka huu akujalie neema ya kukaa patakatifu pa watakatifu katika jina la Yesu Kristo, maana yeye ni mwenye huruma na rehema zake ni za milele katika jina la Yesu Kristo. We humble before you, everlasting Father, as we obtain mercy in the throne of grace Almighty. Tuwaomba kukubarika na wewe, tuwaomba kukubarika na wewe Baba, tuwaomba kukubarika na wewe Jehova. Tunaposimama kwa madhabahu kukutolea dhabihu, tuwaomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, tuwaomba neema jipya, ufunuo mpya Baba, mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo. Tawala na utamalaki katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tunaliinua jina lako na kusema ni asante, maana wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye mwamba wa wokovu, wewe ndiye Mungu usiyeshindwa, uliyeanza kazi ndani yetu, ni wewe utakuja kuimalizia. Tuwaomba neema mwaka huu wa kukutumikia kwa roho na kweli, neema ya kusimama katika pengo bila kuchoka, neema, neema Baba, neema Jehova ya kukaa katika mlima wako katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Tuwaomba na tunalitukuza jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikaweze kuchukua hii ninapopea mtumishi wa Mungu nafasi hii ili aje atunenee kile Mungu ameweka ndani yake na tutabarikiwa. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So before we share the word, I know our bishop is with us today. Just want us to continue with that mode of prayer as we continue to repent on behalf of the church, as we continue to repent on behalf of our families, as we continue to repent on behalf of the church. So tuendelee tu kuomba tukiwa katika hiyo mood, tuendelee tu kuomba, tumwambie Bwana kwamba akaweze kutusamehe makosa yote ambayo tumetenda, tukaweze kurepent on behalf of our church. We repent on behalf of all leaders. We repent on behalf of the youths. We repent on behalf of every man, every woman. The Bible says in the book of Second Chronicles chapter number 7, verse number 14. Second Chronicles 7:14. Second Chronicles 7:14. Second Chronicles 7:14. Let's see what the word of the Lord says. Second Chronicles 7, verse number 14. The Bible says that if my people who are called by my name, humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land. So we are those people that the Lord is calling this morning. And as he's speaking this word, he says that if those people, my people, who are called by my name, I know that we are called by the name of the Lord. If those people will humble themselves. So one way of seeking God, or when you begin to seek God, you need to humble yourselves. So when they humble themselves and they pray and they seek the face of the Lord, and seek the face of the Lord and turn away from their wickedness, then I will hear from heaven and I will heal their, and I will forgive their sins and I will heal their land. Therefore, I just want us to again go before the Lord as we repent of the sins of the church and just tell God to have mercy upon us. This is a new year. This is a new beginning. God has spoken to us that we trust upon him, that we trust upon his word. Therefore, I want us to lift up our voice unto him and just tell God, God, may we be counted amongst your people. May we be counted amongst your people. Lord, we humble ourselves. We humble ourselves before you, O God. We humble ourselves before you, Almighty God. In the mighty name of Jesus Christ, we humble ourselves before you, mighty Father. We acknowledge that you are our God. We acknowledge that you are our Father. We acknowledge that there is none like you, Jehovah El Shaddai. Father, we lift the church before you, O King of Glory. We lift every department, every man, every woman, every youth, every child, O God, before you, Almighty Father, this morning. Father, Lord, we acknowledge, O King of Glory, That we are sinners, oh my Father. And this morning, Jehovah Jireh, we want to stand in the gap, oh God. We want to stand in the gap on behalf of the church. We want to stand in the gap on behalf of Christ Compassion Bible Church, oh Lord. We stand in the gap this morning, Jehovah Jireh. We repent of every sin, oh Lord. We repent of every disobedience, oh my Father. We repent of every word, every action, O King of Glory, that we have done that is against your word. We repent of every word, O King of Glory, that we have mentioned which is against your principles, O God. We repent of every disobedient, Almighty God. We acknowledge, O King of Glory, that sometimes you have spoken to us and we have done contrary to your word. We acknowledge, Almighty Father, sometimes you have heard your voice, but we have disobeyed, O God. Mighty Father, we stand before you, O God. We repent, Almighty Father. Have mercy upon us, O God. Have mercy upon us, O King of Glory. Have mercy upon the church, O Lord. Have mercy upon the church, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, have mercy upon the church, O God. We repent on behalf of every leader, O God, as we raise every leader before you, Jehovah Jireh, O God, as the leaders, Almighty Father, whom you have bestowed your work upon us, O God. Sometimes, O God, we have done things that we ought not to have done. We have spoken words that we ought not to have spoken. But mighty Father, we acknowledge this morning, Jehovah, as the leaders, Almighty Father, as the people that you have given the battalion to lead, oh God, we repent, Almighty Father. I repent of the sin of every leader. I repent of the sin of every leader, oh God, whom you have raised in this sanctuary, Jehovah. Almighty God, we stand before you this morning. We ask of your mercies, oh God. We stand before you this morning. We ask of your mercies, O King of Glory. We stand before you this morning. We ask that you have mercy, O Lord. We stand before you this morning. We ask that you forgive us, O God, in the mighty name of Jesus. We ask that you forgive us, our Father, in the mighty name of Jesus. Have mercy upon us. Have mercy upon us. Have mercy upon us. Oh, masheke telebaganda. Have mercy upon us, O God. Father, we repent, O Lord, on behalf of our youths. We raise our youths before you, O God. Oh, dear Lord and our Father, we repent on their behalf, O God, every sin that they have committed. Oh, dear Lord, we pray that you forgive them every atrocity, oh God, every iniquity, Jehovah Jireh, that is paying for their blood. We repent, Almighty Father. We ask that you have mercy upon them, O King of Glory. We lift this young generation before you, Almighty God. We lift these young men, young women, O King of Glory, before your mighty hand, O Lord. Father, we pray for the forgiveness of their sins, Almighty Father. We pray for the forgiveness of their sins, Almighty King of Glory. Be it fornication, O God. Almighty God, we stand before you. We pray that you have mercy. We pray that you have mercy. We pray that you have mercy. Oh, we humble before you, Lord. We pray for your mercy. We pray for your mercy upon them, oh God. We pray for your mercy upon them, dear Lord. We pray for your mercy upon them, oh God. These are vision bearers, oh God. We lift them before you, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Father, have mercy. Have mercy upon them. Have mercy upon them. Do not let them, O King of Glory, to be destroyed by sin. Do not let them, oh my Father, to be destroyed, oh God, by the world, O King of Glory. Every way, oh God, that they have walked that is not A good way. That is not a good way. Father, we pray that you have mercy. We pray for mercy. We pray for mercy. We pray for mercy. We cry for mercy. We cry for mercy. This morning, oh Lord, we cry for mercy. This morning, our Father, we cry for mercy. O masheketeleba, o zakatalabayanda, o ripasheketelemazakayanda. Tuinue vijana wetu mikononi mwa Bwana, tumwambie Bwana akaweze kuwasamehe kwamba chochote ambacho wametenda, pengine kwa kujua ama kwa kutojua, tumwambie tu Jehova kwamba msamaha wake ukaweze kuwa juu yao. Oh my God and my Father, maana hapo ndipo shetani ameingilia na kuachilia dhambi, lakini tumwambie Bwana kwamba Baba wasamehe, wasamehe Jehova Jire, wapee mwanzo mpya tena katika jina la Yesu Kristo. Kila dhambi Baba yangu ambazo wametenda, my Father and my God, twaomba ukawasamehe dhambi ambazo wametenda katika mawazo yao. Baba, twaomba msamaha dhambi ambazo wametenda katika maneno yao. Mungu, tunaomba msamaha either by action, oh God. Father, we pray for the forgiveness. We pray for the forgiveness. Have mercy upon them, oh God. Have mercy upon them, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus. Have mercy upon them, dear Lord. In the mighty name of Jesus. Have mercy upon them, oh God. Oh masheketele bazaka yanda. Oh ripa sheketele bayanda. Rikentere mazeke yanda. Rapo sheketele baganda. Oh God, have mercy, dear Lord. Wasamehe Bwana, wasamehe Bwana, wasamehe Bwana. Let us repent on behalf of the men and the women of this house and just tell God to have mercy. Tumwambie Bwana kwamba akaweze kuwasamehe katika jina la Yesu Kristo. As we lift them before the Lord and just tell God, as he says, that if my people who are called by my name shall humble themselves and seek my face, I shall hear from heaven and I shall forgive them. Just let us tell the Lord to forgive every man, to forgive every woman in this house. Dhambi zote ambazo tumetenda tukaweze kukiri na vinywa vyetu na tumwambie Bwana kwamba Baba tusamehe. Tumwambie Bwana kwamba Bwana tuonee huruma. Tumwambie Bwana kwamba Baba tusamehe katika jina la Yesu. Have mercy, oh God. Have mercy, oh God. Have mercy, oh God. Have mercy, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus. Have mercy upon us. In the mighty name of Jesus. Have mercy upon every man. Have mercy upon every woman. Oh God, oh King of glory, who is called by your name. Have mercy, oh dear Lord. We repent on their behalf. We ask of your mercies as we humble before you, oh God, as we humble before your throne of mercy, as we humble before your throne of mercy. Dear Lord, we pray. We pray for your mercies. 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 In the mighty name of Jesus, we stand in the gap, oh dear Lord. We pray for your mercies. We stand in the gap this morning. We ask of your forgiveness, oh Lord. Oh my God and our Father, have mercy, oh God, have mercy. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe dhambi zetu Bwana. Tuonee huruma Jehova Jire katika jina la Yesu Kristo. Tuonee huruma Baba yetu in the mighty name of Jesus Christ. Have mercy upon us, O Lord. Have mercy upon us, O dear God, in the mighty name of Jesus. Forgive us, O God. Forgive us, Almighty Father.
Forgive us, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. We thank you, O God. We worship you, our Father. We worship you, our God. We worship you, our God. We worship you, our God. In the mighty name of Jesus. Thank you, oh God. Thank you, our Father. Thank you, our Lord. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the adoration, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ. Twakushukuru Jehova, twasema ni asante. Twakushukuru Baba yetu, twasema ni asante. Oh my God, oh my Father. Oh my God, oh my Father. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we honor you, oh God. Father, we give you all the glory. Father, we give you all the adoration, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ. We thank you for your good. We thank you for your mercies, O God. We thank you for your mercies, O King of Glory. We thank you for your mercies, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you for your mercies, O King of Glory. We thank you for your mercies, O Lord. We exalt your holy name. We magnify your holy name, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, let us repent on behalf of our families. Let us lift our families before the throne of mercy. Tukaweze kutubu dhambi za familia zetu, tukaweze kutubu dhambi za wale ambao tunaishi nao, our wives, our husbands, our children, our parents, those who came before us. Let's just lift them before the Lord. Unajua mahali ambapo umetoka, unajua familia ambayo umetoka. Nataka tukaweze kuinua sauti zetu, tukamwambie Bwana kwamba akaweze kutusamehe, akaweze kusamehe dhambi za familia zetu, akaweze kusamehe dhambi za familia zetu, wale ambao walikuja mwanzoni, wale ambao walitutangulia. Tumwambie Bwana kwamba msamaha wake wa dhambi ukaweze kuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tunafungiliwa na dhambi za kifamilia, tunafungiliwa na minyororo ya kifamilia, tunafungiliwa na mambo ambayo yalitendwa na watu ambao walitutangulia, watu ambao walikuja kabla sisi tukaweze kuzaliwa. Lakini asubuhi ya siku ya leo, wapendwa, wacheni tukaweze kusimama katika mwanya, tumwambie Bwana akatusamehe, tumwambie Bwana akawasamehe, tumwambie Bwana kwamba msamaha wake ukaweze kuwa juu yetu. Wengine tunatoka katika familia ambazo zimeworship miungu mingine, tunatoka katika familia ambazo hazijamtambua Bwana, hazijamtambua Mungu, tunatoka katika familia ambazo zimemwaga damu, tunatoka katika familia ambazo zimetenda mambo ambaye ni chukizo mbele za Bwana. Lakini tusimame katika mwanya, tumwambie Bwana kwamba Baba yetu tusamehe, tumwambie Jehova kwamba Mungu wetu tusamehe, tumwambie Bwana kwamba Baba yetu tusamehe katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Jehova Jire, tuonee huruma Bwana. Tumwambie Bwana kwamba kumbuka familia zetu Bwana, dhambi ambazo zilitendeka mahali pale, tumwambie Bwana akaweze kutuonea huruma. Daudi anapoomba in Psalms 51, anakumbuka mahali ambapo ametoka, anakumbuka uzao wake, anakumbuka jinsi ambavyo alizaliwa, na anamwambia Mungu kwamba akaweze kusamehe kutoka katika uzao wake. Nasi twasimama mbele za Bwana asubuhi ya siku ya leo, tumwambie Bwana kwamba kutoka katika uzao wetu Baba si utusamehe. Tumwambie Jehova Baba, kutoka katika uzao wetu dhambi ambazo zimetendeka, makosa ambayo yametendeka katika njia zozote ambazo Bwana tumetembea kifamilia, Bwana Baba tusamehe, Mungu wetu tusamehe, Bwana tuonee huruma in the mighty name of Jesus. Have mercy, oh dear Lord. Have mercy, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus, we pray for your mercies. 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 Oh God and our Father, we pray for your mercies. Dear Lord, have mercy. Dear Lord, have mercy. We pray, oh God, we pray that you have mercy upon our families. We pray that you have mercy upon our children. We lift our children before you, oh God. Twainua watoto wetu mikononi mwako Bwana. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, wakumbuke Bwana dhambi zote Jehova ambazo Baba yangu ni za ukoo Bwana, ambazo zimeunganishwa na watoto wetu Jehova. Bwana, twakata hiyo minyororo, twaomba msamaha wako juu ya maisha yao Bwana. We remember our brothers, we remember our sisters, we repent on their behalf. We remember them, oh God, this morning, Almighty Father. We repent of their sins. We ask that you forgive them. We ask that you have mercy upon them, oh God. We ask that you have mercy upon them, oh dear God. In the mighty name of Jesus, we pray that you have mercy. We pray that you have mercy upon their lives, oh God. We pray that you have mercy upon them, O King of Glory. We remember our parents, oh God. Wazazi wetu Jehova. Bwana, twatubu kwa niaba yao. Twatubu kwa niaba yao Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba Baba yangu kwamba ukawasamehe Bwana, kama kuna chochote walichokitenda Bwana kilicho kinyume na neno lako, kilicho kinyume na mapenzi yako Bwana, twawainua mbele zako, tunaomba msamaha wako Bwana juu yao Baba yangu na Mungu wangu. Kama kuna lolote ambalo wamelitenda Bwana Baba lisilo kupendeza, lisilo kufurahisha Jehova Jire, Bwana tunaomba katika jina la Yesu kwamba Bwana ukawasamehe. Have mercy upon them, O God. Have mercy upon them, O King of Glory. In the mighty name of Jesus, have mercy, O God. Have mercy, O dear Lord. Forgive them, O King of Glory. Forgive them, O my Father. Oh, mazeketele bashakayanda. Have mercy, O God. Wasamehe Bwana, wasamehe Jehova, wasamehe, samehe uzazi wetu Bwana, samehe uzazi wetu, samehe familia zetu, samehe watoto wetu Bwana, samehe wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu Bwana. Mungu wangu, tumewainua mbele zako Bwana. Baba, tunawaombea asubuhi ya siku ya leo, tunawaombea asubuhi ya siku ya leo Bwana, ukawasamehe. My God and our Father, we pray, O King of Glory, we pray, O King of Glory, we pray, O my Father, in the mighty name of Jesus Christ. I want us to lift our nation in the hands of the Lord as we repent on behalf of the nation. Kila dhambi ambayo imetendeka katika taifa hili, nataka tumwambie Bwana kwamba akatusamehe as we lift our leaders before the throne of mercy and tell God to have mercy upon our nation. Every sin that we have committed, every sin committed by those who are in authority, let us tell God to have mercy, to have mercy, to have mercy. The Bible says that blessed is the nation whose God is the Lord. Let us tell God to have mercy upon this nation. We repent, oh God, on behalf of our leaders, them who are in authority, oh dear Lord. We repent, Almighty Father. We ask that you have mercy upon them, O King of Glory. We ask that you have mercy upon them, oh my Father, in the mighty name of Jesus. We lift our leaders, beginning with the president, the deputy president, every minister, every governor, every member of parliament, every member of county assembly. We lift them before you, oh God. We pray for the forgiveness of sins, every sin that they have committed. Some of them have not been just, oh God, when delivering justice, O King of Glory. But we repent this morning. We ask, oh Lord, that you have mercy, oh God, upon our nation. We ask, O King of Glory, that you have mercy, oh dear Lord, upon this nation. In the mighty name of Jesus, have mercy upon this nation. We declare the blood of Jesus from every part of this nation. In the mighty name of Jesus, we declare the blood of Jesus from the north to the south, from the east to the west, oh Lord. We pray, oh God, that you have mercy upon them, oh God. We pray, oh dear Lord, that you have mercy upon them, O King of Glory. In the mighty name of Jesus, we pray, oh dear Lord, that you have mercy, oh God, upon them, Almighty Father. In the mighty name of Jesus, we lift them before you, oh God. We lift our leaders, Almighty Father, as we lift the nation before your throne of mercy. Oh God, have mercy. Forgive this nation. Forgive this nation, oh God, of every sin. Forgive this nation, mighty Father, of every transgression. Forgive this nation, oh Lord, of every iniquity. Oh dear Lord and our Father, forgive, O King of Glory. Twaomba msamaha wako Bwana, twaomba msamaha wako Jehova, kama taifa Bwana, si utusamehe Bwana. Kama taifa Jehova, si utusamehe Mungu wetu. Kama taifa Baba yetu, si utusamehe Bwana, si utuonee huruma Baba, katika jina la Yesu, si utuonee huruma Mungu wetu, in the mighty name of Jesus, si utuonee huruma Bwana, katika jina la Yesu Kristo. My God and our Father, may you have mercy, oh God. Have mercy, oh dear Lord. Have mercy, oh dear Lord. Have mercy upon this nation, this nation of Kenya, oh God. We pray for your mercies. We pray for your mercies. We pray for the forgiveness of sin. Oh dear Lord, as a nation, we have shed blood, oh my God. Taifa limemwaga damu Jehova. Bwana, twaomba katika jina la Yesu msamaha Jehova Jire wa kila damu ambayo imemwagika kimakosa, ya kila damu Jehova ambayo inadai haki Bwana. Bwana, twaomba msamaha wako Bwana. Kuna wale ambao wamenyimwa haki Bwana, wanalia machozi Jehova Jire Bwana. Baba, twatubu kwa hiyo dhambi Jehova, twatubu kwa hiyo dhambi Jehova. Bwana, twaomba msamaha, twaomba msamaha Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Twaomba msamaha Bwana, in the mighty name of Jesus. We pray, oh God, that you have mercy. We pray, oh dear Lord, that you have mercy. We pray, oh my Father, that you have mercy in the mighty name of Jesus. We pray for your mercies. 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 Oh my God and our Father. Oh masheketele baganda. Oh rapozeketele bayanda. Rikentere mazeke anda. Ribazeketele baganda. Ripasheketele mayanda. Rikentere bazeke anda. Ribazakatala baganda. Raposheketele mayanda. Rikentere mazeke anda. Ribazeketele mashaka yanda. In the mighty name of Jesus Christ, oh God, have mercy, oh God, as we lift our nation up before your throne of mercy, as we ask for your forgiveness, as we ask for your mercy, oh God.
In the mighty name of Jesus, tusamehe Bwana, tusamehe kama taifa, tusamehe kama taifa Bwana, tuonee huruma Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Oh my God and our Father. Father, we want to thank you. We want to thank you for this morning, oh Lord. We want to thank you for another time, oh King of Glory. We want to thank you for the gift of life, my Father. We want to thank you, oh God, for the breath that you have given unto us. Lord, we do not take it for granted, oh King of Glory. Father, we acknowledge, oh God, that it is by your mercies. Dear Lord, we acknowledge that it is by your strength, O King of Glory. Sio kwa nguvu zetu Bwana, sio kwa uwezo wetu Jehova, hakika ni kwa mkono wako, hakika imegharimu mkono wako Jehova. Bwana, twakuinua Jehova, tunasema ni asante, tunasema ni asante asubuhi ya siku ya leo. Asante Baba yetu. We declare blessings, oh God, upon this day, Almighty Father. We declare your blessings, oh my God, upon this day, O King of Glory. Father, we pray, Jehovah, that you're gonna remember us on this day, Jehovah Jireh, because this is the day, oh Lord, that you have made, O King of Glory, that we rejoice, oh my Father, and be glad in it, oh God. And we pray, oh our God, in the mighty name of Jesus Christ, that, oh God, you will bless the work of our hands. You will bless the works of your people as people leave this place, oh God. Father, you will bless them up. Dear Lord, you will lift them up. My Father, you will walk with them up in the mighty name of Jesus. Oh my God and my Father, your favor shall be upon them. Your grace shall be upon them. I declare your blessings upon your people, oh God. I declare your blessings upon this day, oh my God, oh my Father and my God. Every plan of the enemy, every scheme of the enemy, Jehovah, ambaye alikuwa amepanga kwa sababu ya siku ya leo, Jehovah, we pray that you will help us, oh God, to overcome, my Father, in the mighty name of Jesus. You will help us, O King of Glory, to overcome, oh God, in the mighty name of Jesus. You will help us, O King of Glory, to overcome, my God, in the mighty name of Jesus. We lift your holy name on high, oh God. Help us today, oh God. Walk with us, oh my Father. Tembea pamoja nasi Jehova, katika jina la Yesu. Tembea pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu. Twaomba neema yako Bwana, twaomba kibali chako Jehova, in the mighty name of Jesus. Twaomba neema yako Jehova, twaomba kibali chako Bwana siku ya leo Jehova. Bwana, ukabariki maisha yetu, ukabariki jamii zetu Bwana, ukabariki kazi zetu Bwana, ukasimame pamoja nasi Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana, tunasema ni asante, asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa fadhili zako Jehova, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we thank you. Dear Lord, we worship you. Dear Lord, we glorify your name. We magnify your holy name. There is none like you, oh God. In the mighty name of Jesus. There is none like you, oh God. In the mighty name of Jesus. We thank you, oh dear Lord. We thank you, oh dear Father. We glorify your holy name. We magnify your holy name. Oh masheketele bazaka yanda. Oripa sheketele bayanda. Rikentere mazeke yanda. Have mercy, oh God. We thank you, oh God, and we worship you. Thank you for your grace, O King of Glory. We honor you, O God. We honor you, dear Lord. We honor you, O God. Asante Baba yetu. Asante Mungu wetu Jehova. Bwana, twaliinua jina lako Baba, tunasema ni asante. Twaliinua jina lako Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa neema yako na kwa ukuu wako Jehova. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Wewe wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa, wastahili kuinuliwa Jehova. Wewe ndiye tegemeo letu. I want us to share a very short word here.
And I know that the Lord will bless us. Nataka tuweze kushiriki neno that is in the book of Isaiah, chapter number 58. Isaiah 58, verse number 3. Isaiah 58, verse number 3. I'll start from verse number 1. The Bible says that cry aloud, do not hold back, lift up your voice like a trumpet, declare to my people their transgression, to the house of Jacob their sins. Yet they seek me daily and delight to know my ways, as if they were a nation that did righteousness and did not forsake the judgment of their God. They ask of me righteous judgment. They delight to draw near to God. I want you to see the message of the Lord to these people and the intentions of these people. The Bible says that they seek me daily and delight to know my ways. Yani wananitafuta kila siku na wana shauku ya kutaka kujua njia zangu, as if they were a nation that did righteous and did not forsake the judgment of their God. They ask of me righteous judgment. They delight to draw near to God. Verse number 3. Why have we fasted and yet you see it not? Mbona tumefunga na ilhali haujaona? Why have we humbled ourselves and you take no knowledge of it? Behold, in the day of your fast, you seek your own pleasure and oppress all workers. Behold, you fast only to quarrel and to fast and to hit with a wicked fist. Fasting like yours this day will not make your voice to be heard on high. Bwana Yesu asifiwe. So God is speaking to us this morning and is giving us the standard of fasting, that as we present ourselves before the Lord for these 21 days of fasting, there is a possibility that you can go before the Lord and fast for all these days, and maybe you may not see the results because you are not doing it in the right way. So fasting is not just about denying yourself food, but fasting must be accompanied by prayer. Praise the name of the Lord. Wakati ambao unafunga, lazima kufunga kwako kukaweze kuandamana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. You must humble yourself. You must humble yourself while you are fasting. You cannot say you are fasting while you are not humbling yourself. Umejiinua, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, unafanya vitendo ambavyo ama unanena maneno ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hivyo wapendwa, I want to encourage you this morning that as we are continuing with our prayers and fasting, we are going to do it in the right way. We are going to do it in prayers. We shall submit ourselves in prayers. We shall not get tired. We shall not get weary. We shall stand before the Lord. Hata kama uchovu utakuja, sisi tutamwambia Bwana kwamba sisi tutasimama mbele zako. Praise God. So God is reminding them, why have we fasted and you see it not? They are reminding God, they are asking God, they are asking themselves question. Mbona tumefunga lakini wewe haujaona? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha unaweza ukafunga na Bwana asione. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali ya moyo wako. We have humbled ourselves. In fact, they say they have humbled themselves, and you take no knowledge of it. Behold, in the day of your fast, you seek your own pleasures. Yani katika kufunga kwako, Nyinyi mmejiangalia mambo yenyu wenyewe, and you oppress your workers. Praise the name of the Lord. I want to speak to those who are employers, wale ambao wako na wafanyikazi katika manyumba zao, kwamba during these days, during this time of prayer and fasting, do not oppress your workers. Hallelujah. Usiwe mtu ambaye unawadhulumu wengine. Usiwe mtu ambaye unawatendea wengine mambo ambaye hawafurahishi Mungu. Usiwe mtu ambaye unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Usiwe mtu ambaye unafanya mambo ambayo yanakuwa ni chukizo kwa watu wengine. Hallelujah. You cannot oppress other people and yet claim to be fasting. Huwezi kuwa unawafinyilia watu wengine ilhali you claim that you are in a fast. Praise the name of the Lord. So God is telling them that behold, in the day of your fast, you seek your own pleasure and you oppress your workers. Verse number 4, it says, behold, you fast only to quarrel and to fight and to hit with a wicked fist. Fasting like yours this day will not make your voice to be heard on high. So if we want our fast to be heard, kama tunataka maombi yetu yakaweze kusikizwa na Mungu, there are standards that we must follow. Kama tunataka maombi yetu Mungu akaweze kuyasikiza, Mungu akaweze kujibu maombi yetu, lazima kuna viwango ambavyo lazima tukaweze kuvifuata. Praise the name of the Lord. The Bible says, if we read about Jesus, Jesus prayed and he fasted. So meaning when you fast and you don't pray, then you are not doing justice to yourself. Hallelujah. Wakati ambao unafunga ile hali hauombi, kuna mahali ambapo unapotea. Katika hizi siku tunapofunga lazima tukaweze kuomba, lazima tukaweze kutenga muda wetu ili tukaweze kujipeleka mbele za Bwana. Huu sio muda wa kuwatch movies, huu sio muda wa kufanya mambo mengine ama kurelax. Huu ni wakati wa kujipeleka mbele za Bwana. This is a time that we need to draw near to God, that we need to come closer to God, that we need to call upon the name of the Lord, that we need to repent of our sins, that we need to pray for our families, we pray for the church, that we draw near to our Father. Huu ni wakati wa kujitakasa. Huu si wakati wa kuingia katika dhambi na kutenda mambo yasiyompendeza Bwana. Fasting is not only when we abstain from food, but when we abstain also from our heartly desires. Wakati ambao tunaacha mambo ya kiulimwengu, zile desires ambazo huwa zinatuvutia, desires za huu ulimwengu, ili tukaweze kujipeleka mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. So Mungu akaweze kutusaidia sana that as we continue to pray, as we continue to fast, may we do it in the right way. May we submit ourselves to God. May we draw near to God. Tukaweze kuachana na mambo ya dhambi, tukaweze kuachana na yale mambo ambayo yalikuwa yanatuvuta, yanatuondoa katika uwepo wa Bwana. Praise the name of the Lord. So the Lord bless you so much. The Lord do you good as we continue to seek God, as we continue to pray, as we continue to call upon His name. We know that our God is faithful and our God is listening to us. So Mungu awabariki sana. Mungu akaweze kubariki siku yetu, neema ya Bwana ikaweze kuonekana machoni petu. Let's pray. Our Heavenly Father, we want to thank you, we want to honor you, we want to worship your holy name, Jehovah Jireh. Father, we want to thank you for this morning. Thank you for speaking to us. Thank you for every prayer that we've made, oh Lord.
Dear Lord, we lift ourselves before you, Jehovah. Father, we pray as we continue, oh God, with these 21 days of prayer and fasting, that, oh dear Lord, you will be with us. You will guide us, Almighty Father. You will strengthen us, O King of Glory. Your strength shall be upon us, O God, and we shall not get weary, Jehovah. Father, we pray for ourselves today, O God, as we lift the church, as we repent on behalf of the church, as we repent on behalf of our families, as we repent on behalf of the nation, O King of Glory. Father, we lift them before you, Jehovah Jireh. Father, we pray in the mighty name of Jesus that, oh dear God, you will hear our prayers and you will answer our prayers. We thank you, oh God, and we worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, oh dear Lord, we pray and we believe. Amen, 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 amen. Hello, Bishop.